Kuna kaubaridi ubaridi fulani leo, kuna kamvua mvua fulani kananyesha hapa. Hii mitaa kuna kamvua fulani kananyesha. Soka challenge inaendelea. Goal 255 Soka Challenge. Mimi nina swali kwako na kwa watu ambao naenda kupiga nao story leo, mashabiki wa soka da, au sio bana? Kadi ya njano ina maana gani? Kadi ya njano
ile ni onyo.
Tunakuonya.
Kadi ya njano maana yake umemfanyia faulo adui yako au mchezaji ambao unacheza naye.
Kadi ya njano ni ukifanya makosa yani ya kinidhamu, kumchezea mwenzako rafu endapo utacheza kwa makusudi.
Kadi ya njano ni onyo
yenye kutoa tafsiri ya kwamba mchezaji kaonywa.
Maana yake ni onyo, tunakupa onyo. Ukirudia tena kufanya kitendo kama hichi tunakupa ya njano nyingine itakuwa ni nyekundu, uondoke.
Kumwonya mchezaji acheze mchezo wa kiungwana.
Kumuona. Kumuonya.
Kadi ya njano ni kumpa mchezaji onyo.
Onya. Ina madhara gani kwa mchezaji?
Ina madhara kwamba nimeshakuonya, ukirudia tena ndio umeme haumo.
Haina maana nyingine yani kama yani ni onyo usirudie tena.
Onyo.
Kadi ya njano maana yake
onyo ya kwanza kwa kama ufanya rafu.
Madhara kwamba nimeshakuonya, ukirudia tena ndio umeme haumo.
Nini kwa mchezaji?
Kadi ya njano ni kumuonya mchezaji kama yuko kwenye tempo fulani, kumpunguza kasi ili acheze mpira anavyotakiwa. Mpira
Onyo la kwanza unapewa kadi ya njano kwamba umefanya kosa, jirekebishe, usirudie tena.
Tegemea na sasa zimefika ngapi? Kama ni moja haina madhara.
Gani kwa mchezaji?
Ina madhara kwamba akishakupa ya njano mwenyewe unakupa akili yako yote kwamba hata ikitokea kosa la bahati mbaya napewa nyingine ya njano unaondoka nje ya uwanja.
Siri gani kwa mchezaji?
Kacheza vibaya.
Nyingine au ni hiyo tu?
Mimi ndo naijua hiyo.
Haina madhara mengine kwa mchezaji?
Ina madhara pale zinapofuatana tatu.
Yaani asirudie kufanya madhambi mengine, kwa sababu akirudia kufanya madhambi mengine hiyo ni kadi nyekundu, na kadi nyekundu akishatoka timu yake itakuwa imepata hasara kubwa. Kwa maana hiyo inaweza wakafungwa au wakatoa draw.
Mchezaji akifanya madhambi,
mchezaji mstaafu. Mchezaji mstaafu.
Mchezaji akifanya madhambi refari anaweza akamuonya kwanza kwa lugha ya kumwelekeza kabla ya kumpa kadi ya njano. Anampa akamuita akamuonya kwa maneno. Lakini
haya ikatokea
njano ni kadi ya kuonywa, kwa ukikosea unarekebishwa.
Mchezaji kadi ya njano.
Madhara mengine akiendelea kucheza vile, maana anapoendelea ni atapewa kadi nyekundu kwa kadi ya pili ya njano inafuata ni nyekundu, anatoka nje.
Yaani madhara ya kadi nyekundu kwanza, hii sio madhara hayo. Madhara ya kadi ya njano ni makubwa. Kadi ya njano ndio ya kwanza, itafuata nyekundu. Ina maana kadi ya njano wewe kama hujaifikiria ile kadi ukiwa mchezaji kwanza uwe na akili.
Zawadi kwenye kadi hiyo.
Ile zawadi bana.
Onyo uwanjani, onyo la kwanza.